Alipoasi, alipoumbwa akawekwa katika bustani ya Eden, palikuwepo na mahusiano mazuri kati ya Mungu na mwanadamu. Lakini siku ile alipochagua kuasi, uhusiano wake na Mungu ulivunjika. Ilibidi Yesu Kristo ajitoe ili kurudisha mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unamwona anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie una uzima wa milele. Aha. Yesu Kristo alikuja kurejesha uzima kwa wanadamu, gharama ya wokovu. Kiuhalisia, tunaposoma habari za Yesu Kristo aliyetuokoa katika msalaba, tunachukulia ni jambo la kawaida, lakini ni zaidi ya vile tunavyosoma. Yesu Kristo ukafika wakati ulipotimia, akazaliwa katika holo la ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Akaacha vyote alivyo utukufu wote kule mbinguni ili amkomboe mwanadamu. Yesu Kristo alipofika duniani akaishi kama mwanadamu. Ikafika wakati wa kumkomboa mwanadamu, Yesu alipitia mateso makubwa. Yaani, tunapotenda dhambi leo tunamrudisha msalabani. Tunapotenda dhambi leo tunamfanya aumie Yesu, maana gharama ya wokovu wetu haikuwa ya kawaida. Yesu anaenda katika bustani ya Getsemani, anaomba akiwa na uchungu mkubwa moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Anaomba ikiwezekana kikombe kiniepuke. Haikuwa kawaida kubeba dhambi za ulimwengu. Yesu Kristo anakamatwa. Yesu Kristo ninayekupa habari zake, alitemewa mate ili wewe upate kuokolewa. Walimfunga macho, wakampiga, wakamwambia tabiri, nani amekupiga? Hao Yesu alikubali ili mimi na wewe tuokolewe. Yesu Kristo alipigwa makofi ili mimi na wewe tuokolewe. Huyu huyu Yesu Kristo ninayekupa habari zake leo, huyu huyu alipigwa mijeledi ili mimi na wewe tuokolewe.